Hapo tunaonewa. Manake sisi tuna watoto wajukuu wa wengine mama zao wamekufa, tunahangaika nani biashara ili jioni watoto wakale na mwenyewe ni ile. Sasa narudi na biashara nishamwagwa. Sasa ninafanya nini? Huo tunaonewa.
Bana, kama kawa kama dawa, mtu wangu wa nguvu ambaye ametulia kutazama Tuty TV. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao, na leo moja kwa moja mwanangu nimedondoka maeneo ya Kariakoo, sehemu pekee ambayo kuna mjumuiko wa watu wengi sana ambao wanafanya biashara. Alafu leo sisi tunaingia na topic hiyo moja tu, kufahamu kuhusiana wafanya biashara ni hadha zipi ama changamoto zipi wanazokutana nazo. Bwana, unaitwa bibi nani?
Naitwa Biti Omari.
Biti Omari. Biti Omari bwana, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafanya biashara huku Kariakoo, mtu ambaye unaleta biashara huku Kariakoo, si ndio? Sasa Biti Omari, tunataka tujue kuhusiana na swala hili la sekeseke la watu kufukuzwa kando kando ya barabara, wafanya biashara wanaofanya kazi wanaofanya biashara kando kando ya barabara wanafukuzwa. Unaona kuna haki kweli hapo ama kuna waraki?
Hapo tunaonewa. Manake sisi tuna watoto wajukuu wa wengine mama zao wamekufa, tunahangaika nani biashara ili jioni watoto wakale na mwenyewe ni ile. Sasa narudi na biashara nishamwagwa. Sasa ninafanya nini? Huo tunaonewa.
Kwa hiyo nini kifanyike labda?
Wafanye wakubwa wakae kikao, watujadili sisi, watutuweke vizuri.
Ila sio kwa uonevu, kwa sababu nyinyi mnafanya biashara na mnawasomesha mpaka watoto, si ndio? Ila unavyowafukuza inakuwa kidogo haipo sawa.
Sasa watoto watasoma na wakati tumeambiwa kuna fee ya kutoa. Biashara tunafukuzwa, watoto watasoma na sisi tutakula, tutaendeleaje? Maendeleo yako wapi?
Hebu toa ushauri serikali ni kipi wakifanye na ni wafanye kwa staili gani ili nyinyi muweze kuishi katika mazingira mazuri.
Wafanye mazingira ya kututafutia nafasi ya kufanya biashara.
Ni hivyo tu. Shukrani sana Bi.
Salama.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Shani.
Dada Shani. Dada Shani, nataka tufahamu kwamba hii biashara yako ya vitunguu ni biashara yako mwenyewe binafsi ama?
Hii ni biashara yangu mwenyewe binafsi.
Na umefanya sasa hivi una miaka mingapi ndio unafanya biashara?
Na miaka karibuni 10 niko hapa sokoni Kariakoo.
Sisi ndio tumekuja hapa kutaka tufahamu kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea hapa Kariakoo. Changamoto ya kwanza nataka tufahamu kuhusiana na soko jinsi lilivyoungua. Nyinyi mmeathirika kwa kiasi gani?
Sisi soko baada ya kuungua tumeathirika sana, kwa sababu hata biashara yenyewe hatufanyi kwa amani. Mara leo tunafukuzwa, kesho tunafukuzwa. Yaani mpaka leo bado tupo, bado tumeathirika sana kuhusu biashara. Yaani cha kwanza hatufanyi biashara kwa amani. Hii ya kutufukuza fukuza kila siku hii, mara kesho mara kesho kutwa. Hilo ndio jambo la kwanza. Na biashara yenyewe haiendi kutokana na nini, changamoto tulizopata za kuungua soko. Biashara haziendi, zinaenda yani kiutaratibu sana.
Ni nyinyi hili swala la kufukuzwa kando kando ya mabarabara imewagusa kwa kiasi gani?
Tumeathirika sana kwa sababu hapa ndo sehemu ya maisha yetu, tunasomesha watoto kupitia hapa, tunapata kula, yani maisha yetu ni ya chini sana. Yani hatuli mpaka tuje hapa tuhangaike tupate 200 ya kula, na tunawasomesha hata watoto vile vile kupitia hapa. Sasa tunavotolewa maana yake tunaathirika, hatujui nini cha kufanya mpaka dakika hii. Mara wanakuja site wanatuondoa, yani tunaishi kwa shida sana.
Maombi yako yalikuwa ni nini kwa serikali?
Serikali mimi nilikuwa nawaomba kwamba watufikirie na sisi wenye hali ya chini tunaishi vipi, kwa sababu tulishazoea hapa tukija tunapata 200, tunapata kuwapeleka watoto shule wanasoma. Sasa je, wanapotaka kunitoa mimi ghafla kunipeleka huko, nitapata hiyo hela kuwasaidia hata watoto kwenda shule? Nitaathirika, na tulikuwa tunapata kuendesha maisha hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kwa hili watufikirie na sisi wenye hali ya chini tunateseka vipi.
Tunataka kufahamu kuhusiana na vitunguu. Vitunguu vimekuwa na ugumu gani katika soko sasa hivi?
Vitunguu sasa hivi ni viko juu. Vitunguu sasa hivi vinauzwa gunia mpaka 300,000, 280,000. Yaani viko juu sana. Wanasema kwamba havipo vingi sana. Kwa hiyo sasa ndio changamoto tulizokuwa nazo kwenye vitunguu.
Asante sana. Sasa kitu kikubwa nataka nifahamu washauri wasichana ambao wako mtaani ambao wamebweteka tu wanaitwa Maslay Queen. Unawashauri nini ambao wamekaa tu mtaani na hawajafikiria kufanya kitu chochote?
Mimi nawashauri wasichana wenzangu waje waungane na sisi, wao wajasiriamali kama sisi tunavyopambana. Waje wajitafutie riziki wao wenyewe wapate, wasitegemee kukaa tu mtaani kuangalia wawapelekee waje wale.
Wajichanganye kuja kutafuta.
Kuna wasichana wanasema wanategemea mifuko ya wanaume tu, unazungumziaje hilo?
Waachane nao, wanaume wenyewe sasa hivi hawana hela. Waachane nao, wajishughulishe wao wenyewe, wapate hela yao wenyewe, wasitegemee hela ya mwanaume.
Umemaliza. Asante sana dada Shani.
Salama za kwako kaka.
Salama kabisa. Unaitwa mama nani?
Naitwa Salma.
Unaitwa Salma.
Ndio.
Sasa dada Salma, tunaona unafanya biashara mbalimbali. Kuna vikuni hapo, kuna njegere. Ulifikiria nini kuanzisha biashara kama hii?
Kutokana na hali ngumu ya maisha kwa sasa, inabidi uwe na akili za kujiongeza. Ndio kama hivi nimeamua niuze njegere, nauza vikuni vya kuwashia moto. Japo najishughulisha, lakini bado changamoto ni nyingi.
Changamoto kubwa ni ipi?
Changamoto kubwa kwanza, biashara kwa sasa hivi imeshuka, wateja hamna kama zamani. Yaani toka lilivyoungua soko la Kariakoo, biashara nayo imekuwa ngumu pia.
Kwa nini baada ya soko la Kariakoo kuungua, biashara imekuwa ngumu sana kwa kila mmoja maeneo ya Kariakoo?
Sababu kumekuwa kuna mkanganyiko, masoko yamekuwa mengi. Kwa hiyo walio wengi wanajua kutokana na ile soko dogo, maana soko lilokuwa linatubeba Kariakoo ni soko hilo la chini Shimoni. Kwa hiyo walio wengi sasa hivi wanaenda Ilala, wengine wanaenda Mabibo. Kwa hapa tunapata riziki kwa wateja wa madukani wanaopita pita.
Nataka nifahamu nyinyi, baada ya hii sakata la watu au wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kando kando mwa barabara wafukuzwe, nyinyi mmewagusa kwa kiasi gani?
Kwa sisi natumiza mpaka sasa hivi hatujui hatima yetu. Maana sisi tupo tulio tunasikia hivi, kesho tunasikia hivi. Kwa hiyo hatuelewi chochote na tukitoka hapa hatujui tunapelekwa sehemu gani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ituangalie na sisi wa hali ya chini pia. Mtu unatoka kupambana kwa ajili ya kutafuta riziki. Sasa utakavyoambiwa sehemu hii sio husika, hutakiwi kufanya biashara sehemu hii. Wangetuonyesha sehemu elekezi ambayo sisi tutaenda kufanya biashara zetu kama kawaida.
Mkiandaliwa hiyo sehemu na mtaweza kufuata yale masharti ambayo watakuwa wameyahitaji serikali?
Ndio, kutokana na hiyo sehemu si wanajua kabisa miundombinu ya watu kama vile stendi iwepo, yani sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi ndio mahali ambapo sisi tungeweza kufanya biashara zetu. Kutokana hizi ni bidhaa za kula, anayetoka labda kazini anachukua nyanya, vitunguu, njegere nini, anaenda kufanya mahitaji yake. Kwa hiyo sisi tungepata sehemu elekezi ambayo ni nzuri, tungeenda pia kuliko hivyo wanavyotutoa, afu hatujui tunaelekea sehemu gani. Na hapa mjini kama unavyojua, hili ni jiji la Dar es Salaam, kila kitu ni pesa. Kodi za nyumba tunadaiwa wengine. Kuna watoto shuleni ndo Januari daftari wengine bado hatujanunua mpaka leo, viatu, soksi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiomba serikali itutafutie sehemu husika ambayo tunaweza kwenda kukaa tukafanya biashara zetu.
Hii Januari imekuwa ngumu sana kwa kila mmoja. Wewe upande wako imekuja kwa staili gani? Kwa sababu umeshazungumza kuna changamoto za kufukuzwa, nini, changamoto za kudaiwa kodi nyumbani. Wewe imekuwa ugumu gani sasa kwa Januari?
Mimi kwangu ni ngumu tu kwa sababu toka mwaka jana biashara ilikuwa ngumu, sio Januari tu. Yaani tuseme toka mwaka jana biashara ni ngumu. Kama hivi njegere sasa hivi gunia limepanda bei. Tulikuwa tunanunua gunia njegere labda shilingi 70,000. Sasa hivi unauziwa gunia 230,000. Uje uuze njegere mpaka upate ile 230,000 na faida. Kwa hiyo biashara kwa sasa ni ngumu.
Tuende mbele na kurudi nyuma, tuzungumzie kidogo wale wadada ambao wapo mtaani na wale ambao wanategemea mifuko ya wanaume, unawapa ushauri gani?
Kwa wadada wanaosubiria kwa kweli watasubiri sana. Yaani sasa hivi hapa kila mtu atakuwa apambane tu, maana hata wanaume wenyewe ajira hamna. Kwa hiyo unavyosema unamsubiria mwanaume atafute ndo uje upate wewe, sio kweli. Unamtuma mwanaume akawe mwizi, kibaka. Maana kama hivi tu ajira tunajitafutia wenyewe, lakini bado hatuwaruhusiwi kufanya biashara. Hasa unaokaa nyumbani kusubiria uletewe. Huoni kama ni changamoto hiyo?
Shukrani sana dada Shani. Asante kwa ushauri wako. Hapa mwamba mmoja ambaye anafanya biashara maeneo ya Kariakoo, sehemu pekee ambayo kuna mjumuiko wa watu wengi sana ambao wanafanya biashara tofauti tofauti. Mambo vipi brother?
Fresh nakuaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mzuka sana.
Sana.
Unaitwa brother nani kwanza?
Mimi naitwa Azizi.
Azizi. Azizi, tunataka tufahamu kuhusiana na biashara yako hii ya nyanya, unafanya kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Kwa muda kwa miaka leo kwa nayo hapa au huko kivipi?
Kwa miaka ulikopo hapa Kariakoo?
Hii miaka 20 sasa hivi.
Miaka kama 20 hivi. Biashara ya nyanya hapa Kariakoo ina ugumu gani na ina changamoto gani?
Changamoto yake nyanya kipanda inakuwa na spidi, kishuka bei haina spidi.
Inakuwa na speed, ikishuka bei inakuwa ina speed. Tunataka tufahamu kuhusiana na hili soko la Kariakoo lilivyoungua, kuna changamoto gani ambazo zimepungua au zimeongezeka kuhusiana na soko kuungua labda?
Changamoto za kuungua kwa soko kutokana na watu wengi sasa hivi hawana makazi ya kufanya biashara na wengi wameshatawanyika mpaka sasa hivi hali imeshakuwa ngumu upande wa biashara, watu waliobakia Kariakoo.
Biashara mnazozifanya hapa nje, yani maeneo kama haya ya maduka nini, kuna changamoto gani tofauti nyinyi na tofauti ya kwenu nyinyi na watu wenye maduka? Hamna conflict yoyote, hamna ugomvi wowote labda?
Hamna ugomvi wowote.
Mnaishi vizuri.
Tunaishi nao vizuri tu.
Tunataka tufahamu vile vile kuhusiana na wewe mwenyewe binafsi, wewe kama wewe, biashara ya nyanya, biashara kwanza ya nyanya inapatikana kwa ugumu ama kwa urahisi sana kwako?
Kwa sasa hivi nyanya inapatikana kwa urahisi sababu imeshuka bei.
Imeshuka bei.
Yeah.
Azizi,
Kutoka kwenye 60,000 mpaka kufika kwenye 30.
sasa nataka tufahamu kitu kimoja tu, kikubwa zaidi. Nataka tujue kuhusiana na sera ya hapa ya wafanyabiashara wa hapa ambavyo mnavyoishi, mnaishi kwa namna gani?
Hapo kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tupo watu kama tumeshikiza tu, sio kama kamili tupo temporary sasa hivi, yani uhakika kama kamili hakuna.
Mnaishi tu.
Tunaishi tu kutokana na soko kuu mwenyewe baada ya kuungua moto, imeonekana kuna baadhi ya watu wengine wametoweka, kuna baadhi wengine wamebakia.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na ile hadha ambayo ililetwa na serikali kwamba watoto wanaofanya biashara kando kando ya barabara wafukuzwe? Nyinyi je, imewaathiri kwa kiasi gani?
Lazima tuasili kwa kiasi kikubwa sana kutokana na watu na familia. Kama familia yenyewe mfano wenyewe watu tunasomesha, na majukumu mengine yanaendelea kama yanavyoendelea, kushakuwa gumu wa maisha. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu watoke watu waende sehemu ambayo husika. Sehemu husika sasa hivi zimeshajaa.
Mimi na swali moja la kizushi tu ambalo tunamaliza mimi na wewe, au sio? Ukawa na mpenzi wako wa zamani, unaweza kumuishi happy birthday?
Mpenzi wangu wa zamani, siwezi kabisa.
Ukampost kabisa. Yaani bora afe.
Bora afya.
Basi barida, shukrani sana Aziz. Bado tuko Kariakoo, tunaendelea na gurudumu lile lile ambalo tutaka kujua kuhusiana na watu wengi ambao wanafanya biashara hapa Kariakoo. Je, wana ugumu gani? Kuna changamoto gani? Mwanangu Kido, tunaenda moja kwa moja mimi na yeye kujua mengi sana ambayo wanataka kuyafahamu. Mimi unaitwa mama nani au unaitwa nani?
Nzuri. Mimi naitwa Manka.
Manka. Manka bwana ni watu ambao wanafanya sana biashara na wanapiga biashara kweli kweli, si ndio?
Tunafanya biashara kweli.
Mko vizuri. Sasa Manka bwana, dada Manka ama mama yangu hapa, mimi ni maswali mawili matatu ambayo yamenifanya mimi nisogee mpaka maeneo ya Kariakoo. Nataka tufahamu kuhusiana na sekeseke ambalo linaendelea hivi sasa la kufukuza watu wanaofanya biashara kando kando mwa barabara. Wewe imekuathiri kwa namna gani labda?
Mimi nimeniathiri sana. Kusema ukweli. Yaani kimeza changu hiki hapa nategemea watoto kula, watoto waende shule. Kuna na vimchezo vya kina mama tunachezaga kama kikoba, kuna vina upato tunategemea hapa hapa.
Upatu sijui upatu.
Kuna mikopo tunakopa tunategemea hapa hapa, turejeshe kwa wiki. Kwa kweli sio sana kukaa nyumbani, ukitoka uongo mbaya, unapata hela ya kula unaweka hapo 2000 3000 inakusaidia hata kwenye marejesho.
Kwa hiyo mguu wa kutoka una maana yake.
Una maana kubwa sana tofauti na kukaa nyumbani kusubiria mwanaume akuletee. Mwanaume akienda huko akikosa utapata nini? Mwanaume akitoka akipata 100 na 100 mkiunganisha uongo mbaya. Watu wanaenda shule tunakula.
Hivi mimi na swali moja kabla tujafika mbali sana. Hivi kwa sasa hivi vijana ambao wamekaa mtaani hawajishughulishi, wao wasichana ambao wapo, wasichana ambao wanajiita maslay queen, wale wadada ambao wanapendaga kunata, unawapa ushauri gani ambao wapo tu mtaani na wanategemea mifuko ya wanaume tu, yani waletewe tu chakula wale basi?
Ile kwa kweli ni mbaya. Kwa sababu hata mwanaume kutoa hela hali imekuwa ni ngumu, mwanaume anayetoa hela. Mimi niko na shauri wa dada wabebe hata maji wafunge waweke barafu. Watembeza hata Kariakoo wakirudi nyumbani wakose hapo hela ya kula. Kuliko ni usubirie kujizalilisha kwenda kujiuza kwa mwanaume. Mwanaume na hela yenyewe ameenda kuzunguka hajapata. Anayekupa ni ndogo hata haitoshi, bora kujishughulisha.
Sasa mimi nataka nifahamu bwana, kwa mfano sasa serikali ikatenga maeneo yenu rasmi na ikaweka na Na tozo. Je, mtaridhika na hilo swala au mtaridhia kweli?
Tutarizika, mbona hata kule sokoni kabla
Ila kuna watu wengi wanalalamikaga, watu ambao wakihamishwaga kutoka sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine wanalalamika kwamba wametuleta sio sehemu nzuri, kodi ni kubwa, mapato yetu ni madogo.
wakitafutia sehemu ambao watu wanapita na daladala na mapikipiki, yani sehemu ya stendi. Tutatoa hata somo kule sokoni kwa tunatoa shilingi 1800 kabla soko halijaungua.
Soko ulivyoungua, baada ya soko kuungua watu wamepungua sana. Sababu kubwa ni nini?
Watu wamepungua kutoka na nini? Kama kule Shimoni bidhaa nyingi zilikuwa tunatoa kule Shimoni, watu walikuwa wananunua, wanafika saa 10 usiku wananunua bidhaa kule sokoni, na si wenyewe tunaenda kununua kule Shimoni. Sasa tena kule hatuendi kununua, ufuate Mabibo, ufuate Ilala.
Ndio inakuwa kipengele. Asante sana bwana.
Fresh aise.
Zuka sana.
Yaani kama kawaida.
Biashara zinakwenda kabisa.
Biashara zinaenda fresh.
Sasa mwanangu bwana, sisi bwana tumeamua kuingia hapa kujua mawili matatu kuhusiana na biashara unaoifanya maeneo ya Kariakoo. Kariakoo bwana, sasa hivi baada ya soko kuungua inasemekana kwamba mmekuwa na hadha kubwa na changamoto mbalimbali. Hivi ni kweli?
Hiyo ni kweli, ila inatokana kutokana kwamba hizi biashara kuna mwingine amepata nanio, mwingine anapata faida. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo za kawaida kwa binadamu au kwenye biashara. Sawa.
Na biashara ambazo mnazozifanya sasa hivi zinaingiza income kidogo?
Ndio kama hivyo zinaingiza kwa baadhi ya wengine wanaingiza, wengine hawaingizi. Kwa hiyo ni changamoto za biashara ambazo tunazozifanya sisi biashara za Kariakoo.
Baada ya soko kuu la Kariakoo kuungua, inasemekana kwamba watu wengi sana wamepungua maeneo haya na biashara imekuwa ngumu sana.
Ni kweli watu wengi wamepungua baada ya soko kuungua, na biashara sio kama ni ngumu vile kingumu kama unavyofikiria, hapana. Sio na kupungua watu ikawa biashara ni ngumu kama unavyofikiria, hapana. Sawa bwana, watu atakayeweza kununua ndio wale watu wetu wa kila siku. Sawa, na hao waliopungua ndio kama ni changamoto tu ambayo ya kimaisha au biashara iliyokuta ndio hivyo tena.
Sasa nataka tufahamu kuhusiana na swala hili la sekeseke ambalo limetamkwa bwana kwamba watu wote ambao wanafanya biashara kando kando mwa barabara wafukuzwe. Nyinyi imekugusa kwa namna gani?
Sisi imetugusa, tunajisikia vibaya kutokana kwamba ni sehemu zetu za kazi tumezoea. Sasa leo hii mkija kutufukuza taenda wapi? Na kati kwamba sehemu serikali kama serikali haijatutafutia mazingira kwenda kutupeleka. Sana leo hiyo ukisema tufukuze bado tunajisikia vibaya kwa sababu kwamba serikali haijatuandalia sehemu ya kutupeleka. Sasa leo hii mkija kutufukuza sisi kama sisi wafanya biashara wadogo wadogo bado haijatutendea haki kwa kweli yani.
Kwa hiyo ni maonevu hayo.
Yaani ni maonevu makubwa.
Nini unashauri kwa serikali ili kiweze kufanyika ili muweze kwenda nao sawa?
Mimi siwezi nikasema kwamba ni washauri serikali hivi na kati wao kama wao wanajua kabisa wananchi wao au sio, au sisi wananchi wao, yani sisi wananchi wao wanajua kabisa tunapata shida kwa sababu sehemu za biashara hatuna za kufanya. Sawa bwana. Kwa sababu nikisema niongee kwamba labda serikali tusaidie, na kati serikali yenyewe inajua kabisa msaada kwa raia wafanya biashara wadogo wadogo inabidi wasaidiwe. Sasa hata nikiongea sawa na hakuna kwamba serikali itusaidie labda ituhamishe hapa tupeleke sehemu fulani. Serikali kama haijaamua kutuhamisha itakosa kutuhamisha vile vile. Lakini wao kama atakuwa anaamua bwana wafanya biashara wadogo wadogo au machinga inabidi tuhamishe hapa tuwapeleke sehemu fulani, fresh, sitakubaliana nao na hilo tokeo.
Mara nyingi huwaga yanaombwaga maswala kama, alafu ikishatokea mmehamishwa zile kodi ama tozo mnakuwa mnalalamika sana. Hivi ni sababu kubwa hasa ya mkihamishwa alafu ikienda sehemu nyingine mnakuwa na malalama sana. Sababu kubwa ni nini?
Sababu kubwa kwamba sehemu unaompeleka mtu inakuwa haina mzunguko wa biashara. Alafu unapokuja kumwambia labda atoe kodi shilingi 1000 bado inakuwa ni changamoto kwake. Sawa bwana. Ndio maana sababu kubwa wafanya biashara wanaamua kulalamika na wengine wanaamua kurudi tena sehemu zile zile za mwanzo walizokuwa wamezizoea. Ndio hilo sababu.
Tumalize namna hii mwanangu, nakupa swali moja la kizushi tu. Kwa mfano umekuwa na mpenzi wako wa zamani alafu anataka umsaidie 100,000, unaweza kumtumia?
Inategemea kama hana faida siwezi nikamtumia. Kama atakuwa na faida mimi na endapo kama kazara mimi nitamtumia.
Yaani kwa mfano sasa hujazaa naye, ni mpenzi wako ambaye mmeachana.
Kwa usawa huu hapa itakuwa haiwezekani aisee.
Ngumu hiyo.
Hiyo ngumu.
Basi fresh, haina mbaya. Shukrani sana mwanangu.